Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii nikukaribishe wewe mtu wa kule YouTube na hata pia kule TikTok ambao mnatufuatilia muda huu. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki ambacho ni kama nafanya marudio kulingana na changamoto ambayo tumeipata hapa ya kimtandao. Kwa hiyo unisikiza vizuri, kile ambacho nitaongea hapa kitaenda kukusaidia sana. Katika maombi yetu yale ya kila siku ya siku 210, leo tuko siku ya 141, na leo kuna unabii ambao umetimia. Unabii ambao umetimia wa aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Dr. Nchimbi. Ameandika barua ya kujiuzulu makamu wa rais, na ni mojawapo kati ya nabii ambazo nilizitoa, lakini imekuja kutimia. Na kwa nini nasema hivyo? Unajua kuna mambo ambayo Bwana akikusemesha alafu yakaja kutokea, hatuya confirm kwamba mambo haya yametokea kwa ajili labda ya kujibrandi kama mtumishi, no. Ni kwa ajili ya kusaidia na wengine kujua umuhimu wa unabii. Sasa naomba niongee kitu kimoja ambacho kimenifanya mpaka video hii nairudia. Nisikilize watu wa Mungu mlioko Tanzania kwenye TikTok na kule YouTube. Nisikilize kwa makini sana. Uchawi upo. Uchawi upo na unafanya kazi, na wachawi wapo. Kwenye Biblia kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 23, hapa kabisa anasema kuhusu habari ya tafsiri ya uchawi. Anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Anasema hakuna uchawi juu ya Yakobo. Yakobo ni baba wa watoto wa 12 kwa wake wanne. Alafu anasema hakuna uganga juu ya Israeli. Israeli ni baraka ya Mungu juu ya Yakobo. Anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Kwa hiyo kumbe habari za Yakobo na Israeli zilikuwa hazisemwi kwa sababu palikuwa na uchawi na uganga wa kichawi. Kwa hiyo uchawi unashughulika na information, habari. Habari hiyo ambayo itazuia Mungu asionekane katika maisha yako. Ndio maana popote penye mchawi, kazi ya mchawi ni kuzuia, kumzuia mtu asifanikiwe. Kazi ya mchawi ni kumzuia mtu asipige hatua. Kazi ya mchawi ni kuzuia huyu mtu asishike pesa, asiwe na uchumi. Hiyo ndio kazi ya mchawi. Mchawi kwenye nchi ni kuzuia maendeleo katika nchi. Mchawi kwenye jamii ni kuzuia jamii isiwe na maendeleo, aendelee yeye, wengine wasiendelee. Ndio uchawi huo jinsi ulivyo. Kwa lazima wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, lazima upambane kuondoa uchawi. Mchawi sio lazima ashike matunguri. Mchawi sio lazima ashike vibuyu. Hapana, ni information. Anasema hapa kwenye Hesabu kwamba ni habari ya kumzuia Yakobo, kuizuia Israeli ili matendo ya Bwana yasifanyike. Bwana asifiwe sana. Sasa ona kama leo hii hapa tumekuwa na ibada hapa, tulipoanza tu kuanza kuadresi mambo ambayo yanahusu uchawi, nini kimetokea? Nini kimetokea? Kuna mtu kabisa ambaye anashughulika kwamba nitazuia, kwamba nitahakikisha kwamba hii habari ambayo mtumishi huyu profeti, habari anayoisema isiende, nitazuia. Ni mtu huyo, ni mtu huyo ambaye hatumjui, ambaye simjui, lakini amekaa mahali anazuia mambo yasiende. Ndio maana nawaambia watu wa Mungu kwamba hata umasikini uliokuwa nao, yuko mtu ambaye amekaa anazuia. Hata magonjwa uliokuwa nayo, yuko mtu ambaye amekaa anazuia, anaachilia vitu ambavyo vikuzuia wewe usipige hatua. Bwana asifiwe sana. Tuna maombi hapa ya mfungo wa siku 30. Katika maombi yetu haya ya siku 210 ni mfungo. Na mfungo huu leo ni siku ya tatu. Tunaomba kuhusu habari ya watu wa Mungu. Bwana wainue katika uchumi.
Bwana awainue katika pesa. Maana ukiwa na pesa una nguvu. Na akwambia ukweli, mojawapo kati ya nguzo za utawala duniani ni uchumi. That's why pia hata Mungu anatupa sisi uchumi ili tuwe na nguvu. Ndio maana ukiona mtu anakunyang'anya pesa, ujue anakunyang'anya nguvu. Usiwe na nguvu. Sometimes pia kabisa unaweza ukawa una mawazo mazuri ya kuzungumza, lakini kwa sababu tu hauna pesa, tayari ile nguvu yako inapotea kabisa. Na ni kweli sasa hivi hapa vitu vingi vinakwenda kwa pesa. Siku hizi vyakula ni pesa, mavazi ni pesa, usafiri ni pesa. Kila kitu kwa asilimia karibia 95, 90 mpaka 95 ni pesa. Ndio maana mtu akikunyang'anya uchumi tu, amekunyang'anya nini? Power. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi Bwana kanifunulia usiku wa kuamkia tarehe ya leo ya 25. Akaniambia kuna Mswahili na Kiswahili. Yaani kuna mtu aliye Mswahili alafu anasema Kiswahili. Yaani kuna mtu ambaye katika ulimwengu wa roho nimemuonyeshwa akiwa ameshikilia ugoro na ameshikilia dawa, anawafukizia watu ili washindwe kuendelea na safari waliokuwa nayo. Maana nilivyoona utajiri Bwana ameusimika katika miji, nikaona mji wa Dar es Salaam na majiji mengine. Alafu nikaona Bwana anautoa utajiri kutokea katika majiji haya kwenda mikoani, sio vijijini, kwenda mikoani. Alafu sasa nikamwona ndugu mmoja namfahamu kwa lugha ya maono, yeye akawa ameshikilia ugoro, anawatupia watu ili washindwe kwenda kwenye ile safari. Bwana akaniambia mzuie huyo mtu, kataa ugoro wake, kataa dawa yake, maana anawafanya msipige hatua. Bwana asifiwe sana. Nikitafsiri hapo, mojawapo kati ya uchawi ulioko hapa Tanzania ni uchawi unaotumia lugha ya Kiswahili na mazingira ya Kiswahili. Narudia tena watu wanielewe, ingawa ndio hata kwenye video ile ya kwanza ya YouTube live ya kwanza pale nimeongea vizuri. Hapa naongea tu alafu baadaye nimalizie kuhusu habari hii ya Dr. Nchimbi alivyojiuzuru. Kwa hiyo lazima tuzuie, lazima upambane kuzuia. Lazima, ndio maana kabisa ukiona mtu anafukuzwa kazi katika ofisi, sio bure. Kuna kitu pale kimefanyika. Aidha kuna maneno bosi wako amepelekewa kwamba bosi, mtu fulani anafanya hiki, anafanya kile, anafanya kile. Bosi, hakuna mtu hapa sio mwadilifu. Unasingiziwa, baada hapo kazi unafukuzwa, unabaki kulalamika. Kumbe kuna wakati huyu mchawi akisema neno la kukuharibia, na wewe utoke useme, uzungumze. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba hapa na Bwana ataenda kutenda, na Bwana ataenda kufungua. Bwana atauondoa uchawi unaokushikilia katika maisha yako. Bwana atauondoa kwa jina la Yesu. Na kabisa nikusina nikuombe maombi haya mfungo wa siku 30, kuomba kwa ajili ya kupewa pesa, kwa ajili ya viwanja, kwa ajili ya ujenzi. Bwana akusaidie na wewe uwe mmoja wapo katika hao. Tutaomba. Sasa naomba nimalizie habari hii ya utabiri au nabii ambao niliutoa kuhusu habari ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye amejiuzulu. Hebu nitaongea kidogo hapa. Katika maono yale ambayo niliyasema, wale ambao mko kule YouTube kwenye channel hii ya Huduma ya Kristo, kwenye ibada ya siku 110 nilizungumza kuhusu habari ya nyota za wakuu, nikazisoma, nikatoa unabii kuhusu habari ya Mheshimiwa Rais wa kule Kenya Ruto, na kidogo sana nikaongea kuhusu habari ya pia Mheshimiwa Rais wa hapa Tanzania, kidogo sana niliongea kidogo sana, lakini nikaongea kwa urefu, ingawa sikufungua sana bracket kuhusu habari ya Mheshimiwa Nchimbi, pia niliongea kidogo pale. Kwa hiyo wewe ambaye wataka uthibitishe, nenda pale siku ya 110 kaangalia ile video na utaona.
Kauli ambayo nilisema kwamba ni mheshimiwa ambaye katika roho anaonekana kwamba ni mtu mwenye wake wengi na ni mtu ambaye hawezi kukaa kwenye ndoa moja. Ukitafsiri sio ndoa ndoa kweli, hapana. Ni mtu ambaye watu wengi wanamwamini, kwa hiyo anaweza kukaa katika sehemu mbalimbali, yaani anaweza leo akakaa hapa, leo akakaa huku, akakaa na kule, na ndicho ambacho kimetokea sasa. Leo amejiuzuru, ingawa mimi nikiangalia katika macho yangu ya kinabii nasema lile ni jiwe la mbali, yaani ni jiwe ambalo limeshikwa, ambalo miaka ya mbeleni mtaona likiibuka, mtaona likija, lile jiwe likija, ni jiwe la mbali. Yaani Mheshimiwa Nchimbi ni jiwe la mbali. Ndio maana siku ile tarehe 25 mwezi wa 7, ibada ya siku ya 110 nikasema mheshimiwa huyu aliambia watu kwamba vijana kwamba wapambane wapate katiba. Mimi nikasema vijana, huu ni mtego, msiuingie, huu ni mtego. Maana yeye yuko jikoni pale, alitakiwa yeye basi ndo atusaidie au asaidie katiba ipatikane, lakini sio sisi ambao hatuna mamlaka yoyote, sisi ndio tuanze kupambana na serikali au na mamlaka ambazo zipo tupate katiba. Nikasema vijana, mshtuke, huu ni mtego, msiuingie, maana kuna siku mtashangaa kuna siku mtashangaa mtu akiwatoka. Na ni kweli leo amejiuzuru. Ingawa mimi ukiniambia katika macho ya kinabii nitakwambia kabisa sio kwamba kuna ugomvi, hamna ugomvi. Siasa ni calculation, ni mahesabu, ni mahesabu. Kuna hesabu zimetembea. Kwa hiyo msihemkwe mkaja mkasema unabii umetimia, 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 takuja kuaibika. Zile ni hesabu zimepigwa, ni hesabu zile, ni hesabu za mawe ya mbele, na simtaona baada ya miaka kadhaa. Mimi hapa naongea katika unabii, maana kuna wengine wanasema mtumishi, mimi nazungumzia habari ya unabii, nazungumzia kuhusu habari ya unabii kwamba Dr. Nchimbi ni jiwe la mbele, ni jiwe la mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya yametokea, hayana budi kutokea, lakini Mungu aendelee kutupa nchi yenye amani, nchi yenye furaha. Viongozi wachukulie raia wao na raia wachukulie viongozi wao. Tuishi maisha ya kuchukuliana, maisha ya kuvumiliana, maisha ya kuwa na moyo wa rehema, maisha ya kusameheana, ndio tutaishi vizuri. Lakini tukiwa na maisha ya kuto kuchukuliana, kuto kuvumiliana, kuto kupeana rehema, kusameheana hata pasipo kuomba msamaha, kuna mahali hatutafika. Lazima tuwe na maisha ya namna hiyo. Ni kweli watu wanauzi, watu wanakera, ndio watu wanakwaza, ni kweli, lakini pia tuchukuliane. Hata leo hapa mimi kabisa nimekwazika, kwazika. Mtandao wangu hapa kuna jinsi umekaa vibaya, na juzi hapa kabisa nimeurekebisha kabisa, nimeweka kabisa ule wenye spidi kali, wenye spidi kali, lakini kuna mambo fulani hapa yameendelea ambayo imenilazimu leo hii kuirudia ibada kwa jinsi hii ambayo hapa muda huu hapa naifanya hapa. Lakini mimi naamini hakunaga uchawi unaodumu katika maisha. Mtu yote ambaye anafanyia wengine uchawi, huo uchawi hautadumu. Hakuna. Uchawi huwa haudumu. Mtu yote ambaye anafanyia wengine mabaya, yale mabaya hayawezi kudumu, hayawezi kudumu. Awe ni baba wa familia, awe ni mama, awe ni kijana, awe ni kiongozi, awe ni raia. Yaani mtu yote ambaye anafanya kitu ambacho ni kibaya kwa wengine, hicho kibaya hakitadumu. Na hata pia huyo anayetenda huo ubaya, hata pia hawezi kudumu. Kwa hiyo nasema watu wa dini, watu wa imani, watu wa madhehebu, watu wa kiroho, tuishi maisha ya kuchukuliana. Tuishi maisha ya kuchukuliana. Ni vizuri dunia Mungu akatawala. Taifa au bara au dunia ikiwa na mashetani, mashetani yakiwa mengi, hatuwezi kuishi. Hatuwezi kuishi.
Kabisa kabisa, hatuwezi kuishi vizuri, kwa sababu Mungu anahamasisha watu kufanya mema, au misingi ya kimungu ni watu kuishi katika wema, kutendeana yaliyo mema. Lakini ukija kwenye theory ya Ibilisi, ya shetani, ile inahamasisha yaliyo mabaya, watu kufanikiwa kwa kufanya mabaya, kufanya yaliyo maovu. Hakuna mtu anayependa kufanya maovu. Hata yule ambaye anafanya uovu, yeye mwenyewe ukimuuliza hapendi kufanya maovu. Hayupo duniani mtu, hayupo, hayupo. Hakuna mtu anayependa kufanya maovu, hayupo. Hata yule anayefanya maovu, yeye pia huwa hapendi kufanya maovu. Kwa hiyo bora lipi? Tuchague lipi? Tuchukue lipi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tutaomba. Mimi nitaomba hapa sasa hivi hapa kwa ajili yako. Nitaomba hapa kwa ajili yako. Na Bwana atakufungua. Lakini kila Mkristo au kila mtu wa Mungu, kwa dini yako na imani yako, hakikisha unafunga, unaomba kuzuia wachawi. Hakikisha unafunga na kuomba kuzuia wachawi. Narudia tena, we mtu wa Mungu, kwa dini yako, kwa dhehebu yako, ni Mkristo au dini nyingine ambayo misingi yake ni ya Mungu aliye hai, funga, omba, funga na kuomba. Bwana aondoe wachawi, atuondolee wachawi katika nchi yetu, aondoe wachawi kwenye imani zetu, kwenye dini zetu, kwenye familia zetu, kwenye bara letu hili la Afrika. Wachawi watoke. Otherwise haya maisha yatakuwa ni magumu sana na hali itakuwa ni mbaya sana. Haleluya. Ninaomba niombe alafu nimalize. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu hawa kule YouTube, hapa TikTok na watu wote, e Bwana. Bwana ukawaguse, Bwana ukawashike mkono. Ile roho ya uchawi inayosimama juu ya familia zao, juu ya uchumi wao, juu ya ndoa zao, naifunga kwa damu ya Yesu. Naifunga kwa jina la Yesu. Uchawi unaofanywa kukuzuia usishike pesa, usiwe na uchumi, huo uchawi naufunga kwa damu ya Yesu. Ninaufunga kwa jina la Yesu. Kila aliye mchawi, aliye mwanaume, aliye mwanamke, anayesimama katika uchumi wako, katika ndoa yako, ninamharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ukashuke sasa, ukiwagusa watu wako, watu wako e Bwana, kule YouTube, kule TikTok na hapa Arusha. Bwana waguse watu wako sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Naachilia moto ukashuke, moto ukashuke, ukachome na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mungu akutie nguvu. Ukiwa na muda uamke usiku, muda wa saa 7 au saa 9, endelea kuomba na Bwana ataenda kutenda. Bwana ataenda kufanya. Maombi haya tumeweka nadhiri ya 30% ya kile ambacho Bwana atakupatia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nabii. Na kuombea wewe uliye masikini, ambaye hauna pesa, ambaye hauna kazi, hauna biashara. Ninakuombea Mungu akupe biashara, akupe kazi. Baada ya hapo uanze kutoa zaka au utimize ile nadhiri yako. Lakini maombi haya ya mfungo wa siku 30 tumejiwekea nadhiri ya 30%. Kuna wewe weka nadhiri hii alafu funga, funga hata ni mpaka saa 9, funga tu, funga tu. Ukatae umasikini, ukatae magonjwa, funga na Bwana atakuonekania. Kule YouTube namba yetu inapita hapo chini, namba yetu ya sadaka, namba za Voda, namba ya Airtel inapita hapo chini. Lakini pia tuna akaunti za benki, tuna akaunti hapo ya NMB, tuna akaunti hapo ya Equity, tuna akaunti hapo ya NBC, akaunti za dola, achilia hapo na Bwana atakubariki sana. Ukiwa kabisa unahitaji maelezo mengine, namba yetu iko hapo ya WhatsApp ambayo ni 0783 738 104. Kwa hiyo ingia hapo, achilia hapo sadaka yako na Bwana atakubariki sana. Kule YouTube Basi Bwana Yesu akubariki sana. Uwe na usiku mwema mpaka siku ya kesho. Kesho ibada hapa inaanza saa 12 kamili, 12 kamili jioni mpaka saa 1 kamili. Kule TikTok hivyo hivyo ibada inaanza saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Kwa kabisa hakikisha unahudhuria, unajiunga na Bwana atakubariki sana. Kule YouTube barikiwe sana, muwe na usiku mwema mpaka tena siku ya kesho. Amen.